Peleka ujumbe huu kwa wananchi wote waweze kuelewa. Utashi na maamuzi ya kupiga kura hautokani na zawadi ya t-shirt au fulana au kofia au kitu chochote katika kupiga kura. Elimu hii iwafikie wananchi kuelewa hivyo. Wao ndio wanatakiwa watumie maamuzi yao na utashi wao kuwapata viongozi sahihi na bora watakaowatumikia. Kwa hiyo kujibu swali lako, rushwa, t-shirt au zawadi nyingine yoyote, chakula, soda, kupewa usafiri, kufanya kikao na kuweka sherehe ni sehemu ya makosa ya rushwa katika chaguzi. Kama wewe ni mwanachama wa chama fulani na chama chenu kina kawaida ya kuvaa nguo au t-shirt au kofia, huo ni utaratibu wa chama na ni mipango ya chama, haiwezi kuingiliwa. Kinachoongelewa hapa ni pale ambapo mtu anatoa hiyo t-shirt ili tu aweze kushawishi utashi wa huyo mtu anayepewa hiyo zawadi kuweza kupiga rushwa. Hilo ndio kosa. Lakini vyama vina taratibu zao na hatuwezi kuviingilia. Utaratibu wa kuvaa sare zao unaruhusiwa na wewe unafahamu kwamba uvaaji ule wa sare hauruhusiwi wakati wa kupiga kura. Ni wakati ule wa kampeni na harakati za hapa na pale wanaruhusiwa. Sasa kujua kwamba huyu kapewa hii t-shirt na ni mwanachama na influence rushwa ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu iko ndani ya mipango na taratibu za chama husika. Ni dhamira ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuona kwamba umakini huo wa kuchagua viongozi waadilifu, wazalendo na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa unazingatiwa na Watanzania wote katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na vijiji utakaofanyika Novemba mwaka huu. TAKUKURU imedhamiria kuwaelimisha wananchi ili waweze kuchagua kiongozi au viongozi ambao wataendeleza yale yote mema yaliyoanzishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uelimishaji huu, tungependa Watanzania wafahamu pamoja na mambo mengine, mambo muhimu 10 yafuatayo. 1. Uchaguzi ni nini? Pili, lengo la uchaguzi ni nini? 3. Sheria zinazoongoza uchaguzi ni zipi? 4. Wafahamu umuhimu wa kupiga kura. 5. Wafahamu thamani ya kura yao. 6. Umuhimu wa kuchagua kiongozi bora na asiyejihusisha na rushwa. 7. Umuhimu wa kufichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa wakati wa upigaji kura. 8. Sifa za kiongozi bora. 9. Nini kifanyike ili kudhibiti rushwa wakati wa uchaguzi? Na mwisho 10, umuhimu wa kushirikiana na TAKUKURU katika kudhibiti rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, ili kuhakikisha kwamba masuala tajwa hapo juu yanaelimishwa kwa Watanzania katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewekwa mikakati maalum ya kuhakikisha elimu hiyo kwa wananchi wengi kwa kadri inavyowezekana ili kujihakikishia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa mwaka huu 2019 unafanyika kwa haki na bila ya kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Lengo kuu la kutoa elimu hii ni kuwaandaa wapiga kura pamoja na wagombea kutambua madhara ya rushwa katika kuchagua viongozi ili wawaepuke na pia wawachague viongozi bora wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo katika sehemu zao.